Usijilaumu sana kwa nini haujatimiza ndoto yako mpaka sasa hivi. Labda nikueleze kwamba huenda muda haujafika, lakini kutokufika kwa muda kusikufanye wewe usipambane katika kupambania ndoto zako. Kikubwa ni kuweka malengo na kufocus katika kile ambacho unakiamini kwamba ndicho ambacho kimekuweka duniani. Natambua kwamba kila mtu ana sababu ya kuwepo duniani, hivyo mtu asije akakukatisha tamaa katika kile ambacho unakifanya. Kitu ambacho ni tatizo sana kwa vijana wengi ni kwamba mtu hajatambua ni kitu gani ambacho anapaswa kukifanya kwa wakati huu ambako anataka kufanya. Wengi wanakuwa bado hawajajitambua, ndio maana unashuhudia wimbi kubwa la vijana wapo mtaani hawana kazi, lakini kumbe wana vipaji vikubwa sana vya kufanya vitu ambavyo wakatambulika na watu ama wakatambulika na jamii zao na wakaheshimika. Kuna wasanii wengi sana ambao wamefanikiwa kupitia vipaji vyao, kuna wengine ambao bado hawajafanikiwa lakini wanapambana. Pengine hata wewe hapo ulipo bado hujajitambua kitu gani ambacho unastahili kukifanya, na ndio maana unajikuta ukiwa unahangaika kufanya biashara hii, kufanya biashara ile, kufanya hivi, lakini kumbe Mungu hajakuleta duniani ili ufanye hicho ambacho unakifanya. Hebu jitafute, jitafakari kwamba ni kitu gani ambacho wewe unaweza ukakifanya na ukakifanya kuwa beta zaidi kuliko hicho ambacho sasa hivi unakifanya. Lakini kama hicho ndicho ambacho kimekuleta duniani ukifanye, basi fanya hivyo kwa moyo wako wote, lakini pia zingatia ubunifu na tumia maarifa yako katika kukifanya hicho kitu ambacho unaona kabisa ni ndoto yako. Naamini kwamba kila mtu ana uwezo wa kufanikiwa na mafanikio yako yako mikononi mwako. Amua sasa, fanya jitihada ili ufikie malengo yako. Asante kwa kuitazama OTV.